Let the products compete.
Now, Central Organization of Trade Union Secretary General Francis Atwoli is asking Western Kenya leaders to stop verbal attacks against Trans Nzoia Governor George Natembeya. Atwoli, who was addressing the media in Kilifi County, said Natembeya has constitutional rights to speak freely, but asked him to engage leaders diplomatically.
Mtu mmoja akiwa na mambo yake anataka kuongea, ni lazima tumpatie uhuru wa kuongea. Gavana wetu Bwana Natembeya ni lazima apatiwe nafasi ya kuongea mambo yake, kwa ajili Kenya ni nchi ya kidemokrasia, na asionekane ya kwamba akiongea ya kwamba kuna mgawanyiko katika jamii yetu. Yeye amekuja juzi, alikuwa civil servant, na ni lazima atafute base na atafute position, na kutafuta position ni lazima aongee mambo yake. Ingawa tunamsihi akiongea mambo yake pia awe anajua demokrasia pia inalinda kila mtu. Si ukiwa unaongea mambo ya demokrasia sio ya kwamba pia uwe na nafasi ya kukanyaga kwa watu wengine ambao pia ni innocent ama wale hawana maneno mengi na wewe, lakini sisi tunamuunga mkono na tunamtakia mambo mema huko mbele. Kama atafaulu bado atakuwa ni kiongozi wa jamii yetu. Kwa hivyo nataka kuwajulisha ndugu zangu wa Trans Nzoia ya kwamba jamii yetu iko pamoja na jamii yetu iko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto bila condition.
And that story from the Western region by Francis Atwoli is what takes us to our first commercial break. Don't go too far, we will be back with much more.